Watoto wangu, yoyote atakayepata division 1 ninatoa milioni 1 kwake. Mkurugenzi, mwalimu, wazazi na wanafunzi, nitaleta jezi, lakini sharti langu jezi za Yanga na mipira ya kijani na njano. Niseme asante kwangu kwa heshima hii kubwa ambayo sidhani kama nastahili ya kunifanya kwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya 7 ya Kings Model. Nilipopata mwaliko huu kama mwezi mmoja nyuma, waliniambia wasaidizi wangu ofisini, nikawaambia sina hakika sana kama hizo tarehe nitakuwepo Dar es Salaam ama Tanzania, lakini nikiwepo nitakwenda. Na nikawaambia tuwaite hao wanaotualika ili tujadiliane. Na ni kweli headmaster akaendelea kufanya mawasiliano mazuri na timu yetu, na nikaonana naye siku chache zilizopita ofisini, tukazungumza, tukakubaliana. Bahati mbaya ikaja kutokea nikaumwa ghafla. Jumanne iliyopita ilibidi nikafanyiwe surgery kama mnaona. Sasa nikawaambia wenzangu tunafanyaje? Madaktari wameniambia inabidi upumzike. Nikawakwepa madaktari, na bahati nzuri profesa yupo hapa atanisaidia. Nikasema nishakubali wito wa kuwa mgeni rasmi, hakuna excuse nyingine yoyote, labda kifo. Kwa hiyo nikasema nitakuja kuungana nanyi kufurahi pamoja katika mahafali ya vijana wetu, kwa sababu mmenipa heshima. Mngeweza kumwita mtu yoyote maarufu, mngeweza kumwita kiongozi yoyote mkubwa, mngeweza kumwita msanii, mcheza mpira, mwanasiasa, mfanyabiashara, lakini mkanichagua mimi kwa heshima hii. Sikuwa na sababu nyingine yoyote ya kutokuja leo kwenye mahafali yenu hapa Gogo. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Wakati naingia getini nikawa najiuliza, hii ni shule ya awali, ya primary, ya sekondari au ni university? Ukiingia hivi, mimi kwa mfano nimesoma Mzumbe, mazingira yake ni kama unaingia Mzumbe hivi, IDM pale, majengo yake yanafanana na ma international school makubwa yaliyopo duniani. Kusema ukweli, na nilivyosikia hii risala, facilities mlizoziweka kwenye mabweni, kwenye madarasa, mkurugenzi na timu yako mna deserve makofi mengi sana kutoka kwetu. Si rahisi, si rahisi hata kidogo. Wengine huwa tunajaribu jaribu kufanya miradi kama hii lakini changamoto ni nyingi. Hapa nimesikia risala ikizungumzia swala la kodi. Mimi nitoe wito kwa serikali, kazi hii mnayoifanya kwanza ni kazi ya wito. Ikiwa katika biashara nyingine kubwa kubwa ambazo zinawanufaisha zaidi wafanyabiashara zinapata misamaha mingi mikubwa ya kodi. Sioni kwa nini katika eneo la shule, eneo la vyuo, serikali kutotoa misamaha mikubwa na mingi ya kikodi. Faida mnaoipa nchi hii ni kulea watoto wale, ni kutengeneza taifa linalokuja la Tanzania, ni kutengeneza viongozi, ni kutengeneza wafanyabiashara wakubwa, ni kutengeneza wahandisi na walimu, ni kutengeneza taifa letu wenyewe. Kuna haja na hoja ya serikali kupunguza zaidi misamaha ya kodi kwa kada hii ya ualimu pamoja na elimu yenyewe, kwa kuwa inafanya kazi ya kulitengeneza taifa letu zuri la Tanzania. Nitoe wito, Waziri wa Fedha kwa sheria za nchi ana mamlaka fulani fulani kwenye eneo la misamaha, depends na sheria zilizopo na kanuni. Na ni rafiki yangu, kakaangu, mwana Yanga mwenzangu, nawapenda. Nitaichukua risala hii nitamkabidhi Mheshimiwa Mwigulu, na wao waangalie katika namna yao, namna ya kuendelea. Najua wanatoa misamaha ya kodi, lakini namna ya kuendelea kupunguza zaidi au kuendelea kutoa misamaha mingi ya kodi kwa watu kama hawa ambao sema ukweli nia yao ni thabiti, nia thabiti. Umesikiliza hapa wanafunzi hawa watoto wetu mpaka unasisimka. Mmeangalia results kutokana na risala yao. Amazing, amazing, very amazing. Na mimi nawaahidi yoyote atakayepata division 1 ninatoa milioni 1 kwake. Mkifika 100 nitachangishana na wenzangu, tutaleta 100 million hapa. Mkifika 40 tutafanya hivyo. Yote ni kuwatia moyo, kwa sababu na mimi ni 1 plus mwenzenu. Mimi nimesoma O level sikupata bahati kama yenu. Nyie mmesoma shule nzuri hii. Mimi O level nimesoma Chimala Sekondari. Wakati nasoma hakukuwa na umeme. Mimi sijasoma na jenereta wala umeme kwa miaka 4. Kwa miaka 4 ya O level. Wakati tunafanya mtihani wa kidato cha 4, mkuu wa mkoa wa Mbeya wakati ule alikuwa anaitwa General Makame Rashid, Mungu amrahamu, alikuwa ndio mlezi wangu pale Mbeya. Weekend ya kuelekea mitihani, miezi kama hii ya mwisho, alipita shule na gari yake 109, iliyo wakati ule ulikuwa ziandikwi RC na namba tu za serikali ST, sikumbuki vizuri. Akataka kuniona, nikaitwa. Akaniuliza, hebu niambie, unakwenda kwenye mitihani ya form 4 umejipangaje? Nikamwambia, baba, nakuahidi nitaweka rekodi. And those days Chimala Sekondari ilikuwa haijawahi kutoa division 2, sio 3, sio 1, 2 tulikuwa hatujawahi kupata. Nikapambana na mitihani, Mungu akanijalia nikapata division 1. Na ilikuwa wakati ule serikali imeanzisha special school za kidato cha 5 na 6. Professor, nakumbuka mojawapo ilikuwa Mzumbe High School. Nikafaulu, nikapelekwa Mzumbe High School form 5 na form 6, na ndipo nilipokutana na umeme na mkate. Wakati nasoma O level mambo ya mikate hakuna. Mimi sikusoma na mkate. Kwa Kwa hiyo huwa nafurahia sana ninapoona Division 1 zikiendelea kutamalaki. Na ndio maana pamoja na umasikini wangu nimesema kwa kutumia marafiki zangu nitaleta zawadi hapa kwa watakaopata Division 1. Wangu wa kiume mkubwa mwaka jana naye alimaliza form 4. Naye nilimwahidi hivi. Yeye akanambia anataka kusoma nje akipata Division 1, nimwahidi. Nikamwambia ukifanya takupeleka. Anataka exposure. Na sisi tunajaribu kuwapa hapa watoto kidogo nafasi. Basi mwaka jana amefaulu vizuri Division 1, sasa hivi anasoma nje, tayari ahadi ni deni. Basi na nyie nitawaletea ahadi yangu iwapo kama mtaniletea 1 hapa. Haijalishi 1 gani, mimi nataka 1 tu. La pili, nimesikia changamoto ya vifaa vya michezo. Mkurugenzi, mwalimu, wazazi na wanafunzi, nitaleta jezi, lakini sharti langu jezi za Yanga na mipira ya kijani na njano kabla hamjamaliza muhula huu wa masomo. Mwalimu, utawasiliana na timu yangu, utawapa jezi na mipira ya Yanga. Mnaopenda makolo mtanisamehe ndugu zangu. Mkurugenzi ni mwana Simba, basi mambo ya makolo atanunua yeye, mimi nitaleta ya Yanga.
Mwana Yanga mama.
Ala. Manager nimeambiwa mwana Yanga, mwalimu mkuu mwana Yanga. Lakini pia nitajitahidi kuona namna ambavyo viwanja vya shule hii vinaboreshwaje. Hilo ni jambo muhimu sana. Najua vijana wanaocheza mipira, adhabu mnaopata ukicheza katika viwanja ambavyo sio vizuri. Sasa nimeambiwa kuna changamoto nyingine ya vifaa. Takaa na walimu wenu tuone kwa pamoja tunafanyaje. Lakini nimesikia pia gharama ya kuitangaza shule ni kubwa mno. Nimwelekeza wasaidizi wangu, tangazo lolote ambalo linasaidia shule hii kupata kufahamika na kuwavuta wazazi kuwaleta watoto wao, nitawapa kila mwezi katika platform zangu bure. Tutatoa mchango wetu huo kuitangaza hii shule. Hii shule inatakiwa itangazwe, ipambwe, isemwe sifa zake. Mkurugenzi, na kuahidi kwa upande wa Manara TV, kwa upande wa platform za Haji Manara, ondoa hofu, umezipata bure. Lakini niwaase pia watoto mnaohitimu, huu ni mwanzo wa safari, mnaianza safari. Mwezi mmoja ujao mtafanya mitihani ya kumaliza elimu ya sekondari ngazi ya O level. Ni mwanzo, hamjamaliza kazi. Wazazi wenu hawa na walimu wenu na jamii kwa ujumla ina expectations kubwa sana kwenu. Msiwaangushe. Graduation mkimaliza leo, sahau kuhusu graduation. Focus na mwezi mmoja uliobaki.
Wapeni matarajio yao. Anzeni kuzifikiria ndoto zenu kwa ukubwa. Msihadaike. Umri mlionao ndio umri wa hadaa nyingi kutoka makundi mbalimbali. Ni hadaa tu. Hakuna atakayewatakia mema zaidi ya wazazi wenu, zaidi ya walimu wenu. Mtaani mtakutana na hadaa nyingi zaidi wakati mkimaliza masomo yenu. Vishawishi ni vingi, maneno mengi ya kuwapamba. Dunia ya sasa, mpo katika dunia ya sasa ambayo ina hadaa nyingi, imejawa na tamaduni ambazo sio maadili yetu wa Afrika na wa Tanzania. Lazima mfikiri mara mbili wakati mnapokwenda kuhadaika na ulimwengu. Ulimwengu haujawahi kuwa mzuri. Ulimwengu upo kwa ajili ya hadaa. Walimwengu wapo kwa ajili ya kupotosha. Mabinti zangu, vijana wa kiume, safari mnaokwenda kuianza katika umri rika lenu ni safari ngumu kuliko mnavyofikiria. Mnahitaji mikono salama na dua kuvuka kipenda hiki. Hiki ni kipande kigumu kwenu. Wasikilizeni sana wazazi, sikilizeni sana maneno ya walimu. Hawa ndio walezi wenu. Sisi tutaishia kuwanasihi. Tumepita huko. Msikubali. Atakuja mtu chekibobu, ana kigari chake, kavaa vizuri, katakei kama mnavyopenda wenyewe, anakuahidi simu. Nimeambiwa iPhone 16 zishatoka, atakuahidi hiki. Na nyie watoto wa kiume siku hizi atakuja lishangazi, tunajua, atakuona handsome boy. Na siku hizi mnafanya mazoezi, vifua vinatanuka, mkadhani wanawapenda. Hawawezi kuwapenda. Wanaita foolish age, si ndio? Ipiteni hiyo foolish age. Kuna watu wanapita hawasimami hapo. Ukisimama hapo umekwisha. Msikubali. Watoto wazuri, mna akili, nimewaona, nimewasikia, body language inazungumza hivyo, basi tumieni fursa hii. Hawa wazazi wanahangaika, wengine mnafahamu wanapitia changamoto kubwa za ulipaji wa ada. Yaani sio kitu rahisi. Sisi tunasomesha, tunajua kikifika kipindi cha ada kichwa hakitulii. Kwa ajili yenu mtawalipa nini? Mnadhani mtawalipa nini wale wazazi? Zaidi ya kusoma kwa bidii, kuwapa matokeo, hawahitaji chochote wale. Na mtakachokipata kutokana na elimu yenu, sio kwamba wao wanakisubiri au wanakitegemea. Wanataka mje kuishi maisha bora yenu wenyewe na familia zenu. Hawasomeshi ili mje kuwasaidia, la hasha, hakuna mzazi wa hivyo. Anakusomesha ili upate kuja kuishi maisha bora wewe na familia yako utakayoijenga. Kwa hiyo wapeni hiyo zawadi, wapeni hiyo zawadi hawa walimu ambao wanahangaika mchana na usiku kuwapa maarifa ya kielimu. Nilikuwa nakuuliza pale headmaster, hivi somo la maadili linafundishwa katika level gani? Tuna taifa sasa hivi ambalo Lina changamoto nyingi ya maadili. Tunaliwekea mkazo somo la maadili kwa uzito gani kama taifa? Dunia imeingia na umagharibi. Watoto wetu wanapitia katika changamoto za kishawishi, za ushawishi wa kimagharibi ambao sio maadili yetu. Mimi ni waase viongozi wa serikali, swala hili walipe umuhimu mzito. Nasikia wanasiasa wanasema amani, wanazungumzia umoja, wanazungumzia mshikamano. Amani itajengwa kama tutazingatia maadili ya taifa kwa watoto wetu. Umoja wetu unajengwa na hawa. Mtanisamehe, labda nimekuwa na speech kidogo kali, lakini platform kama hii kwa watoto hawa, wazazi kama hawa, ni lazima tuwasane, sababu sisi tunaendelea kuzaa, tunaendelea kulea. Kwa hiyo mimi niwaombe sana serikali, swala la maadili lipewe kipaumbele sana kwa dunia tulionayo hivi sasa. Wanafunzi mnaoendelea kusoma, niliyoasa kaka zenu na dada zenu, na nyinyi yachukueni. Na sisi wazazi tusikubali kuwa soft sana. Unajua watoto wa kisasa. No, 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 no. Big no, big no. Nyie na sie tungelelewa huo usasa mnaosema leo, tusingekuwa hapa kabisa. Huo usasa mnaotaka kuufanya, umagharibi mnaouona ndo wa maana sana. Kama na nyie mngelelewa hivyo, au kama sie tungelelewa hivyo, tusingekuwa hapa, tusingekuwa na watoto wanaokwenda ku graduate hapa. Lakini tulilelewa kwa misingi ya Uafrika wetu. Kwa hiyo michezo ina faida kubwa sana, wala msidharau, wala wazazi msichukulie poa. Sasa hivi watu wanalipwa. Ni hivi niwatajie mshahara wa mtu kama Aziz Ki, mnaweza mkakubali? Aziz Ki ni over 40 million T shillings anapokea per month. Nani anapokea milioni 40 hapo kwa mwezi? Hakuna, labda mfanya biashara. Hakuna. Au kina Chama unawasikia ni over 35, 30 per month. Per month. Unaosikia Simba wana kipa anaitwa Kamara, ukienda mishahara yake unaweza kupata wazimu. Ukienda Europe sasa hivi utakuta mzazi anatoka shule na mtoto wake, anapita na nyumbani, anamlisha, anakula, baba au mama jioni kampakia kwenye gari au kampakia kwenye basi au kwenye train, kampeleka kwenye football academy, kwenye basketball academy, kwenye volleyball academy. Wanawatayarisha kuwa Michael Jordan wa baadaye, wanawatayarisha kuwa Lionel Messi baadaye. Mzazi ana riski, anamsomesha huku anampa ishara njema ya talent yake. Msizuie vipaji. Yaani ukaona mtoto wako ana kipaji hata cha kuimba. Ndugu zangu, Diamond mimi rafiki yangu binafsi, kijana wa rika lake na alicho nacho hivi sasa, hatumsogelei. Hatumsogelei. Anapoota ndoto za kuwa mtu tajiri zaidi duniani, anamaanisha, wala haongopi, kwa sababu anaziona ndoto kutoka Tandale, kulala banda la uani, kula miogo mikavu, mpaka kumiliki gari ya dola 400,000, 500,000. It's not a joke. Ni talent. Mama yake angezuia talent yake, leo Diamond angekuwa anapiga mchiriku kule Mnanda kule Tandale. Yes, yes, yes. Kwa hiyo ukiona mtoto ana kipaji, mkazanie masomo, lakini kilinde kipaji chake na kiongoze katika njia sahihi. Haya basi, niwashukuru. Kama kuna watoto mwalimu, pia ningependa nipige picha na hawa wanafunzi, tutapanga hapa siku moja na mimi nitaisifu, nitaweka pale picha hii, mnayemuona katikati ndio rais wa sasa hivi wa Tanzania. Inawezekana rais akatoka katika kizazi hiki. Au hapo mjajiandaa kuwa rais hapa? Nani anataka kuwa mwanasiasa? Hebu nione mmoja aje hapa.
Nimuone mwanasiasa ajaye.
Simama juu mwanasiasa ujao basi tukuone. Wow, that's great.
Mwanasiasa njoo nikuone hapo. Nataka mwanasiasa, lakini namtaka na Pacome wa baadaye pia, namtaka Pacome wa baadaye. Namtaka Diamond wa baadaye. Nawataka hao. Wewe ni nani? Unataka kuwa nani? Eh? Wewe mwanasiasa? Ah, zamani tulifundishwa, sijui kama bado ipo. If you want to be a good politician, you have to say goodbye to the truth. Is it true? Eh? Sasa unatakaje kuwa mwongo? Aha. Na wewe unataka kuwa nani? Mwanasiasa. Ndoto zako siku moja uwe nani katika siasa?
Waziri wa Fedha.
Waziri wa fedha. Sasa hivi unasomea nini? Mchepuko gani? Unachukua mchepuko gani? Anachukua science. Lakini sio lazima kuwa waziri wa fedha uwe mbobezi katika masuala ya kiuchumi peke yake au ya kibiashara au ya finance. Wako wa mawaziri wengi wa fedha walifanya vizuri sana. Na huyu ni nani? Eh? Wewe unataka kuwa nani? Eh? Footballer. Unacheza namba ngapi? Namba 10. Wewe unapenda Yanga Simba? Eh?
Wapo.
Toa sauti maana hapa kuna zawadi. Sasa ukifeli umefeli. Wewe unapenda Yanga Simba, kuna zawadi. Ah. Basi kwa kuwa nao makolo nao ni watu, acha tumpe angalau zawadi. Haya. Haya, nataka wa mwisho aje hapa. Huyu wa mwisho lakini itabidi aimbe. Namtaka Diamond au Zuchu.
Haya, Zuchu. Platinum baby boy. Haya.
Diamond ama Zuchu. Nachangamsha baraza kidogo, au sio? Wewe unaitwa nani? Eh? Eh? Toa sauti. Jose. Wewe ni Mkongo asili yako? Unaimba? Unaimba nini? Niimbie kidogo. Nyimbo yoyote ile ya Diamond, ya nani?
Kwako ya Diamond ya Sotano ile. Twende kazi.
Toa sauti, pandisha mic hapa.
Sauti baba.
Bana, nimemalizia hotuba yangu, nashukuru sana. Mniruhusu.
Tutakaa kidogo hapo, tutashukuru kidogo, kuna zawadi kidogo nataka.
Weka makofi mengi mengi kwake. Jamani, aliposema baby, baby manake mtoto. Safi kabisa. Ah.
Sasa siwezi kuondoka, siwezi kumaliza hotuba isipokuwa nataka kijana mmoja anayependa Yanga aje kunitajia lineup ya Yanga tarehe 19 itakayocheza. Aje anitajie lineup inayotarajiwa tarehe 19. Yuko wapi? Anayejua lineup ya kikosi cha Young Africans. Eba piga kelele kwa mwananchi huyo.
Goalkeeper atakuwa nani?
Djigui Diarra.
Djigui Diarra. Namba 2 atakuwa nani?
Yao Yao Kouassi Atalo.
Yao Kouassi. Namba 3
Namba 3 atacheza Chadrack Boka.
Chadrack Boka. Namba 4
Namba 4 atacheza Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca. Namba 5
Namba 5 atacheza Job Dickson.
Dickson Job. Namba 6
Namba 6 atacheza Khalid Aucho.
Khalid Aucho. Namba 7
Namba 7 atacheza Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi Mpia Nzengeli. Namba 8
Namba 8 atacheza Ila Pacome. Namba 10 atacheza Mwamba mwenyewe Stefan Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki. Namba 11.
Namba 11 atacheza Clatous Chota Chama.
Namba 9
Namba 9 anamaliza mwenyewe Dube.
Nani?
Prince Mpumelelo Dube.
Prince Mpumelelo Dube. Mmesikia line up hiyo? Mmesikia mziki huo? Tarehe 19 tunao. Asante bwana, njoo uchukue mzigo. Haya. Jamani, asanteni sana. Mungu ibariki Kings Modern. Mungu wabariki wanafunzi hawa katika mitihani yao. Mungu wabariki wazazi, wafanyakazi, walimu wa shule hii. Mungu mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika majukumu yake. Ibariki Tanzania na tubariki wa Afrika. Asanteni sana, kila la kheri na washukuru sana. Asante.
Tunaamini hiki kidogo utakapokuwa unasoma ukiwa ofisini ukikiweka pembezoni itakuwa it's a remarkable things ambacho utakikumbuka daima. Tunakushukuru sana.
Asante.
Asante, asante, asante sana.
Nakushukuru sana.
Thank you so much.
Mungu akubariki sana. Asante sana. Hii zawadi bana itakaa ofisini kwangu. Muiweke ofisini kwangu. Haya, asante.
Waanze girls kwanza kwa sababu nafasi ni ndogo, waanze girls hapo.